Kamili. Siku zenu zimehesabiwa, ndio ujumbe wa waziri mpya wa afya Aden Duale kwa wafisadi katika jumba la afya. Hata hivyo, baadhi ya washikadau katika sekta ya afya wamesema hawana imani kamwe na Duale, wakisema hana tajriba yoyote katika masuala ya afya. David Muthoka anatufungulia taarifa zetu jioni hii.
Siku mbili tu kabla ya kukabidhiwa rasmi funguo za jumba la afya, waziri mpya wa afya Aden Duale ametangaza vita dhidi ya mafisadi wanaojificha katika jumba hilo.
I want to assure that the people of Kenya that it will be the end of corruption. I'll face cartels. I have full, full mandate from the president to make sure that I work with the men and women in Afya House, not for their own individual interests. So those who have personal interests, I think they better come to their senses, and before Tuesday, they make a decision, either to work for the national interests of the country or to work for personal interests. If you are working for personal interests, then you have no space in Afya House.
Duale vilevile ametetea mpango wa afya wa SHA, akisisitiza serikali haiwezi kurejea kwa bima ya kitambo ya NHIF.
The ones who are saying, let us revert back to NHIF, those are the cartels. I can tell you. SHA is working, and that's why I've gone there, and I want to assure the people of Kenya that SHA will work.
Hata hivyo, hatua ya Rais William Ruto kumteua Duale kwenye wizara ya afya imekosolewa na baadhi ya washikadau. Muungano wa madaktari KMPDU ukiwa miongoni mwa wanaohisi kuwa Duale hafai.
I saw the new minister that has been brought into office. She's a politician. I just want to warn her that she do not politicize our issues, because then we don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending.
Duale amebadilishana mikoba na aliyekuwa waziri wa afya Deborah Mulongo Barasa. Barasa sasa ndiye waziri wa mazingira. Waziri Aden Duale ana kibarua cha kuwanyamazisha wanaomkosoa. Je, atafaulu au atafeli kwenye wizara ya afya? David Muthoka, NTV, Nairobi.